Juzi juzi hapa Matemwe hapa kulikuwa kuna ugomvi wa Nasoro, Matemwe Bungalow na wale wananchi Matemwe pale, ishu ya mgogoro wa ardhi. Kama mnasikia kuna mtu na anaambiwa kauziwa makaburi, wapo wanaosema kauziwa makaburi. Umeelewa vizuri hapo? Wapo wenye maneno hayo, lakini waliomuuzia hayo makaburi ni wananchi wenyewe, kama ni makaburi. Sijui mnanielewa vizuri? Na kwa mazingira ya Zanzibar, mtu anauza, wewe sheha, mtu huyo au mkuu wa wilaya, maana ndio wanaosaini, au sio? Ukikataa, mtu huyo huyo atakwenda kwa mkubwa, hataki tuuze sehemu yetu. Maana makaburi kwa mazingira ya kwetu, makaburi yako mbali na hii ardhi ambayo inauzwa iko mbali. Hawa watu wana wakubwa wanawategemea. Ukija hawa Matemwe Bungalow wana wakubwa wanawategemea. Sijui umeelewa vizuri hapo? Sasa wanataka kumtisha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wanafanya vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Kwa mfano, wamevunja ukuta. Wamekwenda saa 7 za usiku wakavunja ukuta ambao ulijengwa na huyu mwekezaji kwa ombi, huyu mwekezaji Nasoro, kwa ombi la hawa wananchi ili kustiri makaburi yao. Kwa hiyo ukajengwa ule ukuta huo. Matemwe Bungalow wakaenda kuuvunja saa 7 za usiku. Nilitoka saa 8 za usiku na defender nikaenda nikawachukua wote. Saa 7 za usiku nikamgongea mmoja mmoja, HR, manager, sijui nani nani na hao wengine, njoni watu 11 sweka mahabusu. Alafu mwambieni huyo mkubwa wenu.
Masheha oye!
Sheha wangu ananipigia simu saa 5 za usiku, saa 5 za asubuhi, yule wa nani? Mheshimiwa ananipa taarifa. Mashtani kina nani wamewekwa ndani? Sijui, nikamwambia nimekuja mwenyewe. Na nimeweka mwenyewe. Wala sio polisi, msiwasingizie polisi, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo huyo mwingine huyo, kama kuna mkubwa anataka kujua nani aliyewaweka, maana kwa Zanzibar hapa ni kweli hatupendi kusema kwamba wawekezaji wawekwe mahabusu, sio? Lakini kama anafanya kitendo kinachoweza kusababisha uvunjifu wa amani, umwache tu hivi, unamuonya, hataki kusikia. Aisee, mimi si mkuu wa wilaya wa kuchezewa. Nawaambia ukweli. Na ndio maana ninaweka yoyote ili mradi sheria inaniruhusu, na awe amefanya kitendo kinachoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Nimeshamuonya, hataki kuelewa. Mimi mfupi. Hata kwenye mkono sijai. Nisipoyatumia haya mamlaka, jamani, hivi uwepo wangu sasa watautambua? Ndio maana mtu akinizingua namsweka. Mwenchanda, mimi ndo nilivyo hivyo. Naambia ukweli. Mimi namheshimu kila mmoja, lakini siogopi. Ndio tabia yangu nilivyo. Namheshimu kila mmoja, lakini hakuna ninayemuogopa yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yeye ndo aliyetuumba sote. Itakuwaje nikuogope wewe kama unafanya vitu vya hovyo? Sometimes mtu, inawezekana mtu mwingine ana cheo kinachofanana na mimi, labda mkurugenzi, labda nani. Mimi kimamlaka nikitaka kumweka ndani huyu nimuombee kibali, au sio? Lakini mimi nasema kama mtu atakuja kufanya kitendo kinachoweza kusababisha uvunjifu wa amani ndani ya wilaya ninayoiongoza mie, namtia ndani kwanza, halafu ndo namuombea kibali na ndo natoa taarifa. Mimi SADIFA nawaambia tena, kama mtu atakuwa anafanya kitendo kinachoweza kusababisha uvunjifu wa amani, siwezi nikakutia ndani kama sijakuonya kitendo hicho ukakirejea zaidi ya mara moja mbili. Kwa wale walionijua, mimi simfanyii mtu kitu Kama sijamuonya. Watu wanaotoka majeshini huku, bahati nzuri mimi ni MT 82 na rafiki yangu kule na yeye MT, yeye MT sijui ngapi, lakini tunafanana. Wanajeshi huwa hawaonei mtu. Ukimuona mtu anashughulikiwa na mwanajeshi, ujue huyo mtu kachokoza, kaonywa, kakataa, kajifanya yeye mbabe. Ndio maana pale unasema mie kwenye wilaya yangu, Mheshimiwa Rais amenipa hii nafasi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.